Historia za watu maarufu na watu mashuhuri na watu wakuu, utagundua hayo makundi matatu: kundi la watu mashuhuri, kundi la watu maarufu na kundi la watu wakuu. Lakini katika hayo makundi matatu kuna hilo kundi la wakuu. Wakuu ni tofauti na mtu maarufu, wakuu ni tofauti na mtu mashuhuri, kwa sababu umaarufu unaweza ukakujia na umaarufu unaweza ukapotea, na umashuhuri unaweza ukawa nao, lakini baadaye umashuhuri ukawa umepotea. Lakini watu wakuu ni watu ambao huwa hawapotei. Na nini ambacho kinawasababisha watu wakuu wasipotee? Sizungumzii kuhusiana na habari ya cheo au madaraka ambayo watu wengi wanafikiria ya kwamba yana uhusiano mkubwa na kuwa mtu mkuu. Mkuu ni mtu ambaye anajitambua kwenye eneo ambalo Mungu amemweka. Mtu mkuu ni mtu ambaye anajitambua ya kwamba eneo ambalo Mungu amemweka, haijalishi ya kwamba ni eneo ambalo lina umaarufu, haijalishi ya kwamba ni eneo ambalo halina umashuhuri, lakini ni eneo ambalo unalijua kabisa ya kwamba hili eneo ndipo Mungu aliponiitia mimi, au ndiyo sababu ya Mungu kunileta hapa duniani. Sasa hawa watu wakuu huwa hawapotei, hata kama wakiwa wamefariki huwa hawapotei. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wanaigusa jamii. Ukiwa ni mtu ambaye haujawahi kuigusa jamii, wewe hauko katika kundi la watu wakuu. Maana yake nini? Hata wale watu wa mtaani kwako, wa nchi yako, wa eneo unaloishi, bado haujawagusa. Maana ya kuwagusa, kila mwanadamu huwa anapenda kusaminiwa na kila mwanadamu huwa anapenda kupendwa. Ndio maana wenzetu wazungu wana ishara moja ya kuonyesha upendo. Rafiki yangu mmoja alinitoa out nikiwa katika nchi moja, akanipeleka kwenye supermarket kubwa sana, akaninunulia ua kubwa. Aliponipa lile ua, yani mimi nikaona sasa, kwa nini huyu mtu kanipa ua? Ni heri angenipa kitu ambacho kinashikika. Lakini mwenyeji wangu akaniambia ya kwamba ili tendo kwa mtu mweupe au mzungu ni tendo kubwa kuliko kitu chochote. Yaani unapopewa ua, anaonyesha ile ishara ya upendo. Ndio maana unaweza ukawa una magari, una manyumba, una mashamba, una umaarufu, wewe ni mashuhuri, lakini watu walioko chini yako wanalalamika, wanaomboleza. Jiulize ya kwamba chakula kipo, manyumba yapo na magari, lakini kwa sababu watu wanahitaji kubwa la kupendwa, watu wanahitaji kusaminiwa. Unapompenda mtu, unapomsamini mtu, maana yake unajenga jiwe la msingi ndani. Kila majengo makubwa na kumbi kubwa na taasisi kubwa zinapokwenda kufunguliwa, huwa wanaweka utepe. Ule utepe ukishakatwa, maanake ni ishara ya lile jengo kufunguliwa. Lakini kwenye msingi Kunakuwa na jiwe ambalo linaonyesha aliyefungua jengo hili ni mtu fulani na tarehe na mwaka, lakini hilo jiwe lina uwezo wa kubomolewa, lina uwezo wa kutolewa. Lakini unapoyagusa maisha ya watu, unapowekeza upendo wako kwa watu, maanake hilo ni jiwe ambalo halifutiki. Hata kama siku ukiwa umeondoka duniani, hata kama wewe haupo hilo eneo, kama kuna watu wananena maneno mabaya juu yako, Mungu atainua wale watu ambao uliweka upendo ndani yao, watasema hapana, hicho unachokisema juu ya huyu mtu sio kweli, maanake huo ni uongo. Kinachosukuma huyu mtu kusema ni ule upendo ambao uliuachia ndani ya hawa watu. Mungu atasimama kwa ajili ya kukutetea kwa sababu ya upendo ambao unauwekeza ndani ya watu. Nataka niseme ya kwamba matendo yanazungumza kuliko maneno. Unaweza ukawa ni mtu mashuhuri, mtu mzuri, ambao unajua kuzungumza na huu, unaweka na huu, unaweka mashairi, unaweka mafumbo, lakini matendo yana sauti kubwa kuliko maneno ambayo unayazungumza. Mtu ambaye amegusa maskini, mtu ambaye amegusa wagonjwa, mtu ambaye amegusa watu wasiojiweza, mtu ambaye amenyoosha mkono wake kwa wahitaji, mtu ambaye anasaidia ndugu zake na wasio ndugu zake, mtu ambaye anakwenda hospitalini kuombea wagonjwa na kuwasaidia, mtu ambaye anazungumza na watu waliomzunguka. Maanake unawekeza upendo ndani ya watu. Nisikilize nikuambie ndugu yangu, unapoweka upendo ndani ya watu, nataka nikuambie ya kwamba hautafutika kamwe. Na kama una upendo wa Mungu ndani yako, maanake lazima utawapenda watu. Mungu anasema katika neno lake ya kwamba huwezi ukasema ya kwamba unampenda wakati wale majirani zako na watu unaowaona huwapendi. Huo ni unafiki mkubwa. Usiseme ya kwamba unampenda Mungu wakati watu ambao wamekuzunguka unawachukia. Ndio maana Biblia inasema lazima tusamehe. Hata kama umekosewa, lazima umekosewa siku moja, usamehe 7 mara 70. Maanake kila siku unatakiwa usamehe. Usiwe mtu wa kujihesabia haki. Watu wanakudharau, wanakutukana, lakini wewe waonyeshe upendo wa Mungu. Wewe waonyeshe upendo, wasamehe hao watu. Utauona mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Mtu mkuu ni mtu ambaye alipe visasi. Mtu mkuu ni mtu ambaye anajenga upendo ndani ya watu. Jenga upendo. Watu wanahitaji kupendwa, watu wanahitaji kuthaminiwa katika jina la Yesu Kristo. Wapende watu, sambaza upendo kwa jina la Yesu. Amen.